Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, nikikuletea makala hii nikiwa katika visiwa vya Zanzibar, na hapa ni katika viunga vya Masjidi Jamiu Zanzibar, msikiti mkubwa na msikiti wa aina yake, msikiti ambao umenakshiwa kwa maridadi mkubwa, msikiti ambao ni fahari ya Zanzibar. Leo ni Idi Mosi, mtazamaji, karibu uweze kuona namna gani waumini wa dini ya Kiislamu wameweza kushiriki katika swala ya Eid al-Udhiya katika msikiti huu mkubwa, na tutapata kuwasikiliza watu mbalimbali na watu mashuhuri mtazamaji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, basi tekelezeni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri ya kuchinja ndiyo kitendo kilichokuwa bora zaidi katika siku hii ya leo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu la ya'ti yawma alqiyamati biquruniha wa ash'ariha wa adlafiha, hakika huyo mnyama ambaye unamchinja leo atakuja siku ya Kiyama na mapembe yake na manyoya yake na makwato yake. Wa inna ad-dama la yaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa min al-ard, na hakika ya damu ambayo inamwagika wakati unapomchinja mnyama wako, basi inachukua nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufika katika ardhi. Fatibu biha nafsa, basi ridhieni hayo ambayo amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Baada ya kutekelezwa kwa swala ya Eid mtazamaji, na kusikiliza hutuba ya Eid ambayo imetolewa na Sheikh Rashid, mtazamaji, waumini wako hapa ni wengi na kila mmoja ana shauku ya kutaka kuzungumza na waumini kupitia Al Fatah TV online, lakini kuweza kutuma salamu kwa ndugu, marafiki na familia. Tupate fursa mtazamaji sasa tuweze tuzipokee salamu zao.
Siku hii ya leo inaitwa siku ya Idi kubwa, Yaumul Hajji Akbar. Na hii ni siku ya kipekee. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake khairi nyingi sana. Na ndani yake kuna fadhila nyingi sana. Na kabla ya siku hii kumetanguliwa na masiku mengine pia kabla yake, masiku 9, ikiwemo mojawapo siku ya Arafa, siku ya mwezi 9, ambayo Mwenyezi Mungu huacha huru na moto wengi katika waja wake kwa idadi kubwa sana. Lakini baada ya hapo pia kuna ayyam atashriq, masiku ya kukausha nyama, ni masiku ya ibada na watu wale wanywe wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, na mtajeni sana Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Kwa hivyo hii ni siku ya kipekee, siku maalumu, siku ya dhikri, siku ya ibada, na si siku ya michezo na mambo ya upuuzi yalikuwa hayana maana. Lengo ni kuwa na hofu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tuiheshimu siku hii na kuheshimu siku zote, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kutukuzwa Mwenyezi Mungu, si siku ya kuasiwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo turudi katika kumjua Mwenyezi Mungu, haki ya kumjua, na pia tumuogope haki ya kumwogopa, na tuheshimu na kutukuza zile ibada zake. Na huu ndio ucha Mungu wa moyo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kutukuza vitukuzwa vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni katika miongoni mwa ucha Mungu wa moyo. Kwa hivyo turudi katika kumcha Allah, hiyo ndio njia sahihi, na tukumbuke kwamba wakati wote ni wa kuondoka, hakuna kubakia. Huenda mtu kafariki katika hali ya maasi, anafufuliwa katika hali ile ile aliyofilia. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu nnasu ala ma matu alayhi, watafufuliwa watu katika zile hali ambazo wamefilia kwa hali zile. Kwa hivyo tutahadhari sana na kumwasi Allah katika wakati wowote, hasa katika siku tukufu ambazo amezitukuza yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Kuna kheri nyingi katika siku ya leo, lakini kubwa aliyozungumzia ni kuunga undugu. Jambo hili ni la msingi sana, inabidi sisi kama Waislamu, kama waumini, hasa kwa kipindi hichi tuwe karibu sana na ndugu zetu, ndugu, majirani walio karibu.
Haipendezi kama wewe unacho cha kukila, ndugu yako na jirani yako hana. Sasa lazima tuwe pamoja, kile ambacho tunacho tukizungushe na kwa wenzetu, tuwaweke karibu. Kama kuna watu tumekosana nao, basi wasaa huu ndo wakati mzuri zaidi wa kuweka mambo sawa ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Ningependa kupeleka salamu kwa wazee wangu, Mzee Ali Hassan Mwinyi na Bisiti, na kwa ndugu zangu wa karibu na majirani zangu, ningependa kuwapa mkono Eid.
Huna salamu zozote mahsusi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar?
Bila shaka yeye ni miongoni mwa Ahlul Bait kwa tafsiri ya ndani ya nyumba, sio kwa tafsiri kubwa. Miongoni salamu kubwa zifike kwake, na Mwenyezi Mungu amwezeshe na ampe hikma na aweze kumudu majukumu yote aliyokuwa nayo.
Na furaha sana, na furaha sana kwa sababu ni siku moja kuu sana kwetu sisi Waislamu, ni Idi ya kuchinja, ni siku ambayo mahujaji pia wamemaliza kuhiji, kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa kweli. Kiufupi kwenye dunia nzima kwa Waislamu kwa kweli. Napenda kuambia waumini wa dini ya Kiislamu siku ya leo ni siku muhimu, kwa hiyo tusherekee kwa uzuri, tufanye mazuri, tusherekee na wazee wetu, tusherekee na wasio na uwezo, tujumuike nao, kwa kweli ndio raha sasa.
Siku ya leo ni siku ya furaha kabisa
Salamu zako zaidi ungependa kuzipeleka wapi leo?
kwa wazee wangu na marafiki zangu na jamaa zangu.
Sasa mtazamaji, tukupeleke mitaani mtazamaji, ili uweze kujionea miji na mitaa ya Zanzibar leo siku ya Idi Mosi imeamkaje. Kwako mwenzangu Asha Ahmed Omar.
Na shukran sana Ustaz Rashid Salim kutoka maeneo ya hapo Masjid Jamel Zanzibari, maeneo ya hapo Mazizini, na tukushukuru sana kwa kufanikisha kuweza kusikilikana kwa swala ya Idi katika maeneo hayo. Mimi nikushukuru sana, nikutakia sikukuu njema. Kwa sasa tuko katika maeneo ya hapa Darajani, na katika maeneo haya Darajani harakati zinaendelea, na hasa kuzingatia kwamba leo ni sikukuu, basi watu wametoka misikitini wanazunguka hapa na pale, na Alfatah itakuletea matukio mbalimbali kuhusiana na sikukuu ya Idi. Na lengo la kuwa hapa ni kuweza kuzungumza na Waislamu kuhusiana na sikukuu hii ya Idi kwa siku hii ya leo, na utakuwa nami basi Asha Ahmed Omar. Karibu sana tuweze kwenda pamoja kupitia Alfatah katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Adha.
Sikukuu hii ni mzuri, mashallah, tumeshachinja, tumeshaswali, wengine tumeswali jana na leo wengine wameswali, alhamdulillah.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwomba tu kheri na rehma za hii siku atujalie sisi na wale waliotutangulia katika wema, na tusiondoke hapa duniani hali ya kuwa tumetimiza wema, kwa sababu hilo ndo jambo kubwa. Unasema sisi hatukuja hapa duniani kwa ajili ya lolote isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanye mema ambayo hamchukizi Allah na tujiepushe na yale ambayo yanamchukiza Allah, ambayo yatatupelekea katika uasi.
Mtazamaji wa Alfatah TV, kumbuka tu kwamba tumekutembeza katika mitaa mbalimbali kuweza kufahamisha kile kinachojiri katika sikukuu hii ya Idi. Mwenzangu Rashid Salim alikuwa Masjid Jamil Zanzibar, maeneo kule Mazizini katika swala Idi. Nami nikatembelea maeneo ya Darajani, kinitaendelea kuletea matukio mbalimbali ya sikukuu hii ya Idi katika maeneo ya viwanja vya sikukuu. Mimi ni Asha Ahmed Omar, kutakia sikukuu njema.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.